Shida zetu tushavuka huko.
Mimi kama mwana
Makolo ametumwa huko kuja kutukagua. Hatujalogwa.
Stephane Aziz kufunga hat-trick.
Yaani yule kiukweli tu huyo Azizi Ki ndio baba lao, alafu mimi ndio mama lao.
Oya na song remix Mondi Platinum, popote ulipo Diamond Platnumz, naomba usikilize hii ngoma.
Niishi hapo.
Mimi ndio shabiki kindakindaki wa Yanga. Tunaanza kustart hii nyimbo bora ya Yanga na imeanzishwa leo. Oh, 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 tuitikieni wananchi. Oh, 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 Makolo anaumia. Oh, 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 wananchi wamevamia. Oh, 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 Makolo anaumia. Twende. Wananchi wamevamia, katubeba mgongoni. Twende, katubeba mgongoni. Katubeba mgongoni. Katubeba mgongoni. Twende. Yani mpaka leo mi Yanga siamini. Yani mpaka leo Yanga yanipa burudani. Rafiki, rafiki, rafiki wa kweli Pacome. Rafiki, rafiki, rafiki wa kweli Aziz.
Wakati Azam anatundika chuma ya pili na nyinyi mna chuma moja tu, ulijisikiaje?
Mkojo ulinibana ghafla.
Ah bwana.
Nilihisi kama nina UTI, lakini nilishusha pressure na Pila Gamondi, Dr. Professor Gamondi alitulia, akatuliza akili, akaangalia mtu gani ambaye kidogo na mapungufu kwa siku ya leo, akamtoa Zanzibar Finest. Ni mmoja Tanzania hii. Ni Mudasiri, ni Mudasiri haya basi.
Faisal au
Kijana mstaarabu, na ndio maana na logo yake kidogo kichwani. Ukiona akitingisha hivi ujue mambo yanakuwa sawa.
Stephane Aziz amewatandika tatu.
Stephane Aziz Ki ndio master hapa Tanzania. Yaani ameletwa Tanzania kwa kazi moja maalum. Kwa ajili ya kuwachekecha na kuaminya na kupiga.
Piga kelele kwa Yanga. Kumleta pale katikati.
Pacome Zouzoua usimzungumzie sana kwa sababu ukimzungumzia Pacome Zouzoua unaweza sitaki kuongea sana kwa sababu wale vijana wameahidiwa mzigo mkubwa, lakini Pacome Zouzoua mmoja amewavunja vunja na akawanyong'onyesha mpaka Aziz Ki amepata kitu kilainishi, akaweka chuma tatu mfululizo. Piga kelele kwa Aziz Ki.
Mimi niwapongeze sana. Kituo kinachofuata ni Singida na wamesema wamejiandaa kweli kweli.
Naomba nimjibie. Kwanza habari zenu. Yanga unavyoiona ile Yanga sasa hivi, sisi tunamhitaji mtu mmoja tu kwa Afrika Mamelodi tunaweza tukacheza naye sisi. Hakuna mwingine wa kucheza na Yanga Afrika Mashariki.
EF yupo ujue.
EF mtoto mdogo.
Ah bwana.
Brother nisikilize. Unapozungumzia timu kubwa, mchezaji mmoja mmoja kiwango chake unakiangalia.
Ndio.
Angalia mpira leo ulivyoamuliwa. Kuna Stephane Aziz Ki, kuna Zouzoua, umeona pale.
Ndio. Ndio.
Sisi mpira wetu sisi hatuna papara. Tunaenda na muda kama Ulaya.
Yao hayupo, no problem.
No problem. Yaani Yanga leo unavyoiona ile pale. Sisi tunaomba sisi, yani watu waje kwa furaha tu. Yaani leo washabiki wachache.
Ndio.
Kila mechi ya Yanga washabiki wajae.
Ndio.
Yaani ukiwa Yanga, yani wewe amani burudani.
Bwana, mimi nikutakia kila laheri.
Asante sana. Sema nini? Watu wa Simba, watu wa Azam, wao wavumilivu kwa Yanga hii.
Bwana, kila laheri.
Yeah.